Asalamu alaikum, nakaribisha kwa moyo mkunjufu, furaha na bashasha. Hii ni Mawimbi ya Michezo na mwana michezo Davidowskyh. Andamana nami sako kwa bako, bega kwa bega, nikupatie taarifa kamili. Hiyo jana Chelsea akiwa nyumbani Stamford Bridge aliweza kumtandika Barcelona magoli 3-0, huku mchezaji Estevao Willian aking'aa na kupachika goli la pili na kuisaidia timu hii ya Chelsea kumkwaruza mwana Barcelona magoli 3-0. Mchezaji Marc Cucurella alipatiwa kama mchezaji wa mechi, manake alimdhibiti vilivyo. Huu ni kinda Lamine Yamal, manake watu wanatokea kwenye taifa la Uhispania. Alimdhibiti vilivyo. Huyu ni Marc Cucurella. Kutokana na mchango wake huo akapatiwa mchezaji wa mechi, man of the match. Sio hayo tu, manake lile goli la kujifunga kupitia kwa Ronald Araujo, yeye ndiye alipiga pasi nzuri. Mechi nyingine ambayo ilisakatwa hiyo jana ni mabingwa mara 21 wa kombe la SportPesa League, nazungumzia Kogalo, Mighty Kogalo Gor Mahia, waliweza kubururwa magoli 4-1 na maafande APS Bomet. Kwa sasa APS Bomet wametoka mkiani na sasa wako nambari 17. Na hiyo jana, huu ni mwenyekiti wa bodi Fred Akama. Hiyo jana alikuwa pamoja na mkufunzi wa Posta Rangers Sami Pamzo Omollo, na kuanzia leo ametwikwa majukumu kama mkufunzi wa APS Bomet. Huu ni Sami Pamzo Omollo. Ametwikwa mikoba mpya kutoka kwa Michael Nam ambaye alikuwa akishikilia japo akapigwa kalamu na timu hii ya APS Bomet. Mechi nyingine ambayo itasakatwa hii leo ni Bidco wana mafuta watakipiga dhidi ya Dusan Stojanovic. Huyu ni mkufunzi wa maafande Kenya Police. Mechi muhimu ambayo itasakatwa ndani ya uga wa Nyayo Stadium. Mechi nyingine ambayo itapigwa hii leo ni Arsenal ambao watawakaribisha Bayern Munich ndani ya uga wao nyumbani wa Emirates Stadium. Mechi muhimu manake hao wote wamekuwa wakiandikisha msururu wa matokeo mazuri. Hawa ni Bayern Munich, hawajapoteza mechi yote katika ligi ya klabu bingwa bara Ulaya, sawia na Arsenal ambao hawajapoteza mechi yote, manake kwa sasa wanashikilia nambari ya pili, nao Bayern Munich wanashikilia nambari ya kwanza. Hii leo itaeleweka, kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba wake, manake mechi itakuwa ni mechi babu kubwa. Mechi nyingine ambayo itasakatwa hii leo ni wanadada wa Harambee Starlets wanaonolewa makali na Beldine Odemba. Mechi muhimu watavana na Desert Foxes. Hawa ni wanadada wa Algeria kule Algiers. Mechi muhimu. Andamana nami sako kwa bako, bega kwa bega, nikupatie taarifa kamili kutoka nyanja tofauti tofauti, hasa michezoni. Hivi sasa ikiwa ni majira ya saa 9 na dakika 20. Imewadia saa 9 na dakika 20. Hivi karibuni, muda mchache tu, mechi ya maafande, nazungumzia Kenya Police, watavana na Bidco Anthony Akhulia. Hao ni Bidco United. Na ileo bado kule Uhabeshi kitaeleweka, manake mechi ya mwisho ya vijana wasiozidi umri wa miaka 17, hao ni Junior Stars, wanaonolewa makali na William Kanu Muluya pamoja na Peter Okidi ambaye ni mdogo wake, watavana na Uhabeshi. Na kwa sasa hao vijana wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Stars wapo nambari ya pili katika kundi B, manake kundi A inamjumuisha Tanzania pamoja na Uganda. Itakuwa ni mechi muhimu hii leo ya mechi ya kundi. Tukiweka hayo pembeni sasa ya vijana wasiozidi umri wa miaka 17, ni kuwa mechi za mashirikisho ya kombe ya Afrika, CAF Confederation League, ni kwamba wakilishi wa hapa nchini Kenya, hawa ni Nairobi United, wanaonolewa na makali na Nicholas Muyoti pamoja na Ali Salim. Weekend hapo jana waliweza kutandikwa magoli 3-0 wakiwa kule Morocco, Casablanca na Wydad Athletic Club. Na weekend hii watavana na AS Maniema wanaotokea kwenye Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mechi hiyo itapigwa ugani Nyayo mida ya, sio ugani Nyayo bali ni niwe radhi, sio uga wa Nyayo ila ni uga wa kimataifa wa Kasarani. Utapigwa mwendo wa saa 9. Mechi nyingine ambayo ilikuwa ipigwa weekend hii, mechi babu kubwa, ilikuwa ni mechi ya mashemeji dabi. Nazungumzia Gor Mahia Mighty Kogalo, mabingwa mara 21 dhidi ya watani wao wa jadi, hawa ni FC Leopards Ingwe, mabingwa mara 12. Mara mwisho kunyanyua taji ilikuwa ni mwaka elfu moja kenda mia 98, 1998, waliponyanyua taji. Kutoka hapo hawajainyanyua taji, manake wamekuwa wakimaliza tu wanne, watano. Weekend hii kulikuwa kupigwa mechi ya Mashemeji Dabi, lakini kutokana na ule uga wa Nyayo Stadium, uga huo umehifadhiwa na Ikulu, manake itakuwa ikiandaa zile sherehe za kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Uga huo hautapigwa mechi hii, na mechi hii imeahirishwa na wenyeji wa mechi hii, hao ni Gor Mahia. Itapigwa tarehe 7 Disemba, sio mwezi huu bali mwezi ujao. Kando na hayo ni kwamba Bidco United watakipiga dhidi ya Maafande Kenya Police ndani ya uga wa Nyayo Stadium. Sasa tupae kwenye ngazi ya kimataifa, na ni kwamba kwenye ligi ya klabu bingwa bara Ulaya hiyo jana takriban magoli 20 aliweza kutua kimiani, huku Chelsea akimkwangura Barcelona magoli 3-0, mchezaji Estevao Willian aking'aa na kufunga goli moja pamoja na Liam Delap ambaye alipokea pasi safi kutoka kwa Enzo Fernandez na kufunga goli la tatu. Mechi hii ilikuwa ni mechi za tano za klabu bingwa bara Ulaya. Chelsea kwa sasa wanashikilia nambari 5, naye Barcelona yupo nambari 15. Tukiweka hayo pembeni ni kwamba Marseille wakiwa nyumbani kule Ufaransa walimtandika Newcastle magoli 2-1, huku mchezaji Pierre-Emerick Aubameyang akifunga magoli mawili naye Harvey Barnes akifungia Newcastle goli la machozi. Ajax akiwa nyumbani Uholanzi alititigwa magoli 2-0 na vijana wa Jose Mourinho, hawa ni Benfica. Borussia Dortmund wakiwa nyumbani Signal Iduna Park walikitia mchanga kitumbua cha Villarreal kwa magoli 4-0, huku mchezaji Mwafrika Serhou Guirassy akifunga magoli mawili na kuisaidia timu hii ya Borussia Dortmund kuwatandika Villarreal magoli 4-0. Manchester City, timu inayonolewa makali na Pep Guardiola, waliweza kupoteza hiyo jana kwa magoli 2-0 kwa timu ya Bayer Leverkusen inayotokea nchini Ujerumani. Magoli ya Bayer Leverkusen alitoka kimani na Patrick Schick pamoja na Grimaldo. Hii leo kutashuhudiwa mechi kubwa, mechi babu kubwa. Manake vijana wa Mikel Arteta, nazungumzia Arsenal, watawakaribisha Bayern Munich ndani ya uga wa Emirates Stadium kukipiga mechi muhimu ya klabu bingwa bara Ulaya. Hao wote hawajapoteza mechi yao ya za kwanza. Je, hii leo kutakuwaje? Kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba wake. Hii leo itakuwa ni mechi muhimu. Vincent Kompany ambaye aliwahi kuwa mchezaji chini ya ukufunzi wake Pep Guardiola, naye Mikel Arteta alikuwa mdogo wake Pep Guardiola kwa wakati mmoja, lakini hii leo hao wote watakuwa ni mahasimu, manake Bayern Munich atakipiga dhidi ya Arsenal. Na ikumbuke kuwa mwaka 2024 Arsenal alitandikwa magoli 3-2 aggregate goals, manake mkondo wa kwanza ilitamatika 2-2, lakini mkondo wa pili Bayern Munich akamtandika Arsenal goli moja, goli la kipekee ambalo lilifungwa na Joshua Kimmich, likaisaidia timu hii ya Bayern Munich kufuzu hadi nusu fainali. Mechi nyingine ambayo itasakatwa ni Liverpool ambao wanakumbwa na misukosuko jamani, manake weekend ya hapo jana walipoteza mechi ya ligi dhidi ya Nottingham Forest, walipotelea mwituni baada ya kukwangurwa magoli 3-0. Hii leo watavana na PSV Eindhoven wanaotokea nchini Uholanzi, mechi muhimu. Huyu ni mchezaji Cody Gakpo atakuwa anakipiga dhidi ya timu yake ya zamani. Pia huyu kocha Arne Slot atavaana na timu ambayo aliwahi kupatana nao akiwa Feyenoord, ndipo akatua Liverpool. Mechi nyingine Inter Milan watakaribishwa kule Estadio Metropolitano Stadium ndani ya uga wake wa nyumbani wa Atletico Madrid. Timu ambayo inanolewa makali na Diego Simeone. Naye Paris Saint-Germain, bingwa mtetezi, bingwa mara moja wa kombe la klabu bingwa bara Ulaya, atavaana na Tottenham Hotspur. Na kwenye mechi ya Super Cup ya iliyosakatwa mwaka huu ni kwamba PSG alimtandika Tottenham Hotspur. Je, huenda Tottenham Hotspur akalipisha kisanzu ama PSG akaendeleza msururu kwa kumtandika tena? Itakuwa ni mechi muhimu ambayo itapigwa hii leo. Tukiachana sasa na hayo ya klabu bingwa bara Ulaya, na sasa tuangalie jinsi jedwali imekaa. Bayern Munich yuko kileleni, anafuatwa kwa karibu na Arsenal, Inter Milan ya tatu. Hao wote hawajapoteza mechi zao nne ambazo wamecheza. Borussia Dortmund ni ya nne wakifuatiwa kwa karibu na Chelsea. Manchester City ni ya sita, Paris Saint-Germain ya saba, Newcastle United ni ya nane na ya tisa ni Real Madrid. 10 bora wakifunga ni Liverpool. Tukiweka hayo pembeni sasa tuangazie ligi hapa nyumbani ya SportPesa League. Je, jedwali imesimama vipi? Bingwa mara 21 huyu ni Gor Mahia ambaye ananolewa na Charles Akonnor. Wapo kileleni mwa jedwali na alama 19, wanafuatiwa kwa karibu na Kakamega Homeboyz Abana Bengo na alama 18. FC Leopards ni ya tatu na alama 14, sawia na Kenya Police ambao wana alama 14. Bidco United watavana na Kenya Police. Endapo Bidco atashinda mechi yake atapanda hadi nafasi ya tatu, na endapo Kenya Police atashinda mechi hii atapanda hadi nafasi ya tatu. Posta Rangers ni ya sita na alama 13 akifuatiwa kwa karibu na Nairobi United wanawakilisha Kenya katika mechi za mashirikisho ya kombe la Afrika CAF Confederation League na alama 12. Shabana Tore Bobe wapo nambari ya 8 na alama 12. Ulinzi Stars hao ni wanajeshi wanashikilia nambari ya 9 na alama 12. Tusker wana mvinyo wapo nambari ya 10 na alama 12. Hiyo jana APS Bomet baada ya kumkwangura na kukitia mchanga kitumbua cha Gor Mahia kwa magoli 4-1, kwa sasa wanashikilia nambari ya 17. 18 ambao wanashikilia mkiani sio wengine ila ni Kariobangi Sharks, timu ambayo inanolewa makali na William Kanu Muluya ambaye ametwikwa majukumu ya kitaifa. Anawanoa makali vijana wasiozidi umri wa miaka 17. Na wafungaji baada ya Hansel Ochieng kufunga hiyo jana magoli mawili, kwa sasa yupo kwenye orodha ya wafungaji bora na magoli 4. Eric Kapaito mshambuliaji wa Tusker ana magoli 4 pamoja na Elias Yeche nahodha wa Mathare United sambamba na Felix Oluoch mshambuliaji wa Kogalo Gor Mahia na Paul Okoth, huyu ni mchezaji wa Ulinzi Stars. Hao wote wana magoli 4. Kufikia hapo sina budi ila natamatisha na kunja jamvi hili. Mie nafahamika kama mwanamichezo D.M David Mukuna. Kufikia hapo sina budi ila natamatisha kwa kadri neema itakavyotupatia nafasi nafsi, nitadunda tena hiyo kesho na mengi zaidi. Nitakujulisha zaidi katika kombe la klabu bingwa bara Ulaya pamoja na mechi ya kirafiki kule nchini Algeria ambayo itapigwa ya kinadada timu ya Beldine Odemba. Hawa ni Harambee Starlets watavana na Algeria leo mida ya saa 1 jioni. Kufikia hapo na kunja jamvi hili. Mimi nafahamika kama mwanamichezo Davidowskyh na mawimbi ya michezo.